Zaidi ya tani 20,000 za kahawa zinakusudiwa kuzalishwa mkoani Mbeya katika msimu ujao wa kilimo utakaolingana na viwango vya soko la ushindani ili kuongeza tija kwa wakulima wa zao hilo. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla wakati akizungumza na wadau wa sekta ya zao la kahawa jijini Mbeya, ambapo amesisitiza kuwa ili kufikia lengo wakulima wanapaswa kuzalisha zao hilo kwa kuzingatia viwango vya soko la ushindani.
Tumeelekezwa hapa na mimi nimejifunza kwamba si kila kitu ni kahawa basi ina sifa zote. Tuzalishe kukidhi viwango vya soko. Bila hiyo tutakuwa na kahawa ambayo haina ushindani katika soko kama haijapitia process zote. Tuzalishe kwa tija, tuzalishe kwa viwango, lakini pia tuchungulie soko linasemaje. Maana yake kazi hapa kubwa inahusisha ushirika mkubwa kati ya wakulima, wagani na TACRI na wenzetu wa Uyole. Ni maelekezo sasa sisi ambao tuna vyuo au taasisi za utafiti, sasa mjikite katika haya mazao ambayo serikali inayoona kuyapa kipaumbele. Kwa hiyo taasisi ya utafiti Uyole, hamna jinsi ya kukwepa hili. Lazima muingie katika kutushauri mkoa, na sisi tunataka wasije watu wakatoka mkoa wa Ruvuma kuja kujifunza Uyole. Yaani sisi tulioko pale iwe kama yule mtu ambaye anauza viungo anafinyanga au yeye anapikia kilichovunjika.
Makalla amesema takwimu za mwaka 2016-2017 mkoa wa Mbeya unashika nafasi ya 5 kati ya mikoa 15 inayozalisha zao hilo, huku mkoa wa Kagera ukitajwa kuwa kinara kwa kuzalisha tani 20,000.
Katika mikoa 15, mkoa unaoongoza ni Kagera ambao wana tani 20,000, Ruvuma tani 10,800, Songwe tani 7,000, Kilimanjaro tani 2,800, halafu tunafuata Mbeya. Mimi naamini baada ya uhamasishaji wa kikao hiki Mbeya itafanya vizuri. Kama haya yalifanyika hivi bila kukutana na wadau, Mbeya sisi tunapewa sifa nzuri ya kufanya mambo mengi makubwa mazuri katika nchi hii. Kama mkoa huu ndo wa pili kuchangia pato la taifa baada ya Dar es Salaam, kwa kahawa hii chache na mambo mengine yaliyofanyika katika mazao mengine, baada ya kikao hiki tutegemee Mbeya uzalishaji wa kahawa utaongezeka na inawezekana ikawa mkoa wa kwanza Tanzania.
Meneja wa bodi ya kahawa TCB kanda ya Nyanda za Juu Kusini Edmond Zani amesema kwa sasa mkoa wa Mbeya unazalisha zaidi ya tani ya 2500 kwenye hekari 10,000 na kwamba wanatarajia kuongeza uzalishaji kutokana na mikakati waliojiwekea kupitia mkutano huo.
Kama bodi ya kahawa tunategemea kwamba mikakati na malengo ambayo tumeyapanga leo, kubwa moja ni kuongeza uzalishaji. Kwa sasa uzalishaji katika mkoa wa Mbeya bado uko chini sana, wastani wa kama tani 2580 na hivi ambazo zinapatikana katika eneo la ukubwa wa hekta 10,000 na kidogo. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwanza, wadau waliojumuika hapa ambapo walikuwepo wakulima, vyama vya ushirika, makampuni binafsi, viwanda vya ukoboaji kahawa na wadau na mabenki, ni kwamba tutakapotoka hapa sisi wote kama wadau tutashikana pamoja kuhakikisha kwamba uzalishaji unaongezeka kama ulivyomsikia mkuu wa mkoa alivyozungumza. Kwa hiyo sasa leo tumepanga mikakati ya pamoja kwamba kuhakikisha kwamba shughuli za uzalishaji za kuongeza uzalishaji wa zao la kahawa zinafanywa na uzalishaji uende pamoja na ubora. Lakini lingine ambalo tumezungumza ni kwamba mkulima wa kahawa katika mkoa wa Mbeya amerudishiwa thamani ya utunzaji wa zao lake. Dhamana ya zao la kahawa amerudishiwa mkulima mwenyewe, ambapo hapo mwanzo Lilikuwa limenyang'anywa na madalali, unaona, lilikuwa limenyang'anywa pia na wafanyabiashara ambao hawakuwa waaminifu.
Baadhi ya wadau walioshiriki katika mkutano huo wamesema kuwa wakulima wengi wa zao la kahawa wamekata tamaa kutokana na zao hilo kutelekezwa kwa kipindi kirefu kwa kushindwa kumudu gharama za uzalishaji. Hivyo wanaamini ari ya uzalishaji itarejea kutokana na mikakati waliojiwekea kupitia mkutano huo.
Matarajio yangu katika kikao hiki alichoitisha mkuu wa mkoa wa Mbeya, mimi nimefarijika sana kwa sababu zao la kahawa ilikuwa ni mkombozi hasa kwa wananchi wa wilaya ya Rungwe. Kikubwa ambacho kiliwakatisha tamaa nadhani ilikuwa pembejeo kuwa juu, halafu soko la kahawa kidogo liliyumba, ndipo wananchi waliweza kuachana hasa na hiyo zao. Lakini kwa kikao hiki na mpango mzima wa mkoa kwamba tuweze kufua zao la kahawa na wadau mbalimbali, kwa kweli ninaamini kabisa kwamba elimu ikienda kwa wakulima wetu, zao la kahawa litarudi kuwa mkombozi mkubwa kwa wananchi wa zao la kahawa.
Mimi nimefarijika sana kwa sababu swala zao la kahawa limeonekana kwamba zamani ilikuwa ni mkombozi sana, lakini baada ya miaka kadha iliyopita zao la kahawa limepotea na wakulima matarajio yao yakaonekana kwamba yamepotea. Lakini kupitia kikao hiki, kwa sababu ni wadau wakuu, tunakutana na wananchi, nadhani tutaenda kukaa nao kilichojiri kwenye kikao hiki, tutaenda kuwaelimisha na matarajio ya mkuu wa mkoa kwa ajili ya kufufua zao la kahawa.
Taarifa hii imeandaliwa na Samuel Ndoni na kusomwa kwako nami Asha Thumani.
Na Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.
Mbeya Yetu Online TV.